Amini usiamini, kundi lako la damu linaweza kuwa ni sababu mojawapo ya wewe kupata magonjwa fulani. Kwa hiyo basi, kuwa na ufahamu ni kwa jinsi gani kundi lako la damu linaweza kuathiri afya yako ni jambo la msingi sana. Na swala hili watu wengi huwa hawalijui. Ni muhimu sana ujue kundi lako la damu, haijalishi unaumwa au ni mzima. Na kwa Watanzania wengi huwa hawana utamaduni wa kwenda kucheki kundi lao la damu. Yaani ni mpaka apate changamoto ya kiafya, labda amepungukiwa damu au amekuwa mjamzito, kwa hiyo anajikuta anaenda kupimwa kundi la damu kilazima. Sasa hiyo haitakiwi. Inatakiwa ujue kundi lako la damu hata kama haumwi. Zipo faida nyingi sana za kujua kundi lako la damu. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya kundi la damu na sababu mbalimbali za magonjwa. Kwa mfano, inasemekana kwamba watu wenye damu kundi AB huwa wana kiasi kingi sana cha protini ambacho huwa kinapelekea damu kuganda. Kwa hiyo mtu anakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuja kupata kiharusi au stroke. Pia tafiti zimeonyesha kwamba kwa watu wenye damu kundi A na kundi B huwa wana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata kisukari cha aina ya pili. Lakini kwa upande mwingine, wale watu wenye damu group O huwa wana upinzani mkubwa zaidi kwa magonjwa mengi makubwa. Tafiti nyingi zimeonyesha kwamba wale watu wenye damu group O huwa wana ulinzi wa asili dhidi ya malaria. Pia tafiti hizo hizo zimeonyesha kwamba watu wenye damu group O wana uwezekano mdogo sana wa kupata magonjwa ya moyo, na hii ni kutokana na kwamba huwa wana kiwango cha chini sana cha cholesterol. Kwa hiyo mpaka hapo utaweza kuona kwamba group O lina uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Sasa hebu twende tukaangalie katika magonjwa mengine mbalimbali na tujue ni kwa jinsi gani group lako la damu lina uwezo wa kukuweka hatarini kuweza kupata magonjwa fulani. Nikukumbushe tu, hakikisha una subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na video zetu. Karibu sana. Tukianza na magonjwa ya moyo. Hapa kuna habari njema kwa watu wenye damu group O. Kama una damu group O, tafiti nyingi zinaonyesha kwamba hatari yako ya kuweza kupata magonjwa ya moyo ipo chini mno. Hapa wanasayansi wengi walipata maswali mengi, ni kwa nini inakuwa hivi? Lakini katika tafiti zao wakaja kugundua kwamba magrupu mengine ya damu tofauti na O huwa yana cholesterol na protini ya kiwango cha juu sana ambacho huwa kinahusishwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kupata magonjwa ya moyo. Lakini kwa watu wenye damu group O huwa wana cholesterol na protini ya chini mno, kwa hiyo wanakuwa hawana uwezekano mkubwa wa kuweza kupata magonjwa ya moyo. Saratani ya utumbo. Watu wenye damu group A, AB na group B wana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata saratani ya utumbo kuliko wale wenye damu group O. Hapa naomba usishtuke, usije ukadhani kwamba watu wenye magrupu hayo ni lazima waje kuugua kansa ya utumbo. Hapana. Hapa tunazungumzia chances, yani uwezekano. Kulingana na nature ya miili yao, wanao uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kupata hiyo saratani ya utumbo. Lakini haimaanishi kwamba watu wenye magrupu hayo lazima wote waugue. Hapana. Hapa naomba unielewe vizuri. Sasa ni kwa nini watu hao wanao uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya utumbo? Tafiti zinaonyesha kwamba watu wenye damu group A, AB na group B huwa wanaandamwa sana na uambukizi wa bakteria anayejulikana kwa jina la H. pylori, ambapo bakteria huyu huwa anaenda kusababisha vidonda vya tumbo. Na bakteria huyu huwa anapatikana sana tumboni. Bakteria huyu huwa anaenda kushambulia kuta za tumbo na matokeo yake kunatokea majeraha, ambapo ndo tunasema vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo vinaongeza chance za mtu kuweza kupata saratani ya tumbo. Kumbukumbu au memory. Tafiti zinaonyesha kwamba Watu wenye damu group AB huwa wana uwezekano mkubwa zaidi wa kuja kupoteza kumbukumbu au kupata matatizo ya kusahau kuliko magrupu mengine. Na hili tatizo huwa linatokea zaidi katika umri wa utu uzima, yani kuanzia miaka 60 na kuendelea. Na ndio maana kwa wenzetu wa nchi zilizoendelea, kama mtu anajijua na damu group AB, akishafikia umri wa utu uzima, kuna baadhi ya vitu anaanza kuvifanya ili kuweza kukabiliana na tatizo hilo la kumbukumbu. Kwa mfano, kubadilisha diet. Anaanza kufanya special diet ili kuweza kuboost memory yake. Pia yapo matibabu hospitali ambayo huwa yanatolewa kama tahadhari ili kuweza kumkinga mtu asije kupata tatizo la kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo kama na wewe una damu group AB, liweke hilo akilini na uweze kuchukua tahadhari mapema. Kansa ya kongosho. Upo katika hatari kubwa ya kuweza kupata kansa ya kongosho kama kundi lako la damu ni A, AB au B. Molekuli zilizopo katika makundi haya ya damu yana uwezo wa kusaidia baadhi ya bakteria kuweza kuishi katika mfumo wako wa chakula, na bakteria hao miongoni mwake ni H. pylori. Kwa hiyo inakufanya uwe katika uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kupata kansa ya kongosho. Kwa hiyo hapa napo pia group O wamepona, hawapo. Stress au msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo huwa unaongeza kiwango cha homoni ya cortisol mwilini, ambapo hii homoni huwa inaitwa ni homoni ya msongo wa mawazo. Sasa watu wenye damu group A kiasili wao tayari miili yao huwa ina cortisol katika kiwango cha juu. Yaani hata wakiwa hawana stress tayari miili yao inakuwa na cortisol katika kiwango cha juu. Kwa hiyo sasa wanapopatwa na stress, ile cortisol inakuwa inazalishwa mara mbili yake. Kwa hiyo watu hao wenye damu group A watajikuta wanapata wakati mgumu sana kuweza kukabiliana na msongo wa mawazo. Kwa hiyo basi msongo wa mawazo huwa unawatesa zaidi watu wenye damu group A kuliko magrupu mengine. Ugonjwa wa malaria. Watu wenye damu group O huwa ni vigumu sana kupata malaria. Sote tunajua kwamba ili uweze kupata malaria ni lazima ung'atwe na mbu ambaye amebeba vimelea vya malaria. Sasa huwa inatokea hivi vimelea vya malaria huwa vinapata shida sana kuweza kujiunga na aina ya seli za damu zilizopo katika group O. Kwa hiyo mara nyingi sana vinajikuta vinashindwa. Kwa hiyo sasa matokeo yake hawa watu wenye damu group O wanajikuta wana uwezo wa kukaa muda mrefu zaidi bila kuugua malaria kuliko watu wenye magrupu mengine ya damu. Pia tafiti zinaonyesha kwamba kama una damu group O una uwezekano mkubwa wa kuweza kuishi maisha marefu zaidi kuliko watu wenye damu magrupu mengine. Na hii ni kutokana na kwamba watu wenye damu group O wana uwezekano mdogo zaidi wa kuweza kupata magonjwa ya moyo. Katika suala la uzazi, watu wenye damu group O wana uwezekano mkubwa zaidi wa kutungisha mimba au kubeba mimba kuliko magrupu mengine. Yaani kwa maana ya kwamba ni mara chache sana utamkuta mtu mwenye damu group O ana tatizo la utasa, yaani ule utasa wa kuzaliwa. Wengi wao huwa wapo very fertile, yaani ukigusa tu tayari imo. Pia watu wenye damu group O wana uwezekano mdogo sana wa kuweza kupata magonjwa ya uambukizo utokanao na virusi. Na pia inasemekana kwamba hata virusi vya ukimwi huwa ni ngumu sana kuingia kwa watu wenye damu group O. Lakini hapa tafiti bado zinaendelea. Bado hakujawa na jibu la moja kwa moja kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo wacha tuache tafiti ziendelee. Mpaka hapa nadhani kuna jambo utakuwa umejifunza. Watu wenye damu group O wana bahati kubwa sana ya kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali. Na pia hata uwezekano wa kupata magonjwa mbalimbali ni mdogo sana kwa watu wenye damu group O. Tumeona kwamba group O lina uwezo mkubwa sana wa kuweza kupambana na magonjwa. Sasa hii inatufundisha nini?
Unapofahamu group lako la damu na uwezekano wake wa kuweza kupata magonjwa fulani fulani, inakusaidia wewe kuweza kujua uishi vipi ili uweze kulinda afya yako. Kwa mfano, kama umeshajua kwamba group lako la damu lipo katika uwezekano mkubwa wa kuweza kupata magonjwa ya moyo, kwa hiyo hii itakusaidia wewe uweze kujizuia kula vile vyakula ambavyo vinaweza kupelekea kupata magonjwa ya moyo na pia kuishi lifestyle ambayo itaweza kukukinga usiweze kupata magonjwa ya moyo. Kwa hiyo utaweza kuona ni kwa jinsi gani kuna umuhimu wa kuweza kujua group lako la damu. Na kwa wale watu wenye damu group O, msije mkabweteka, mkadhani kwamba sasa mimi siwezi kupata magonjwa, kwa hiyo nijiachie niishi vile ninavyotaka. Hapana. Ni muhimu kuishi kwa kuzingatia kanuni za afya na kwenda kucheki afya yako mara kwa mara ili uweze kulinda afya yako. Kama utakuwa na swali lolote au maoni yoyote, andika hapo kwenye sehemu ya comments. Hakikisha tu una subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na video zetu. Asanteni.